Kwa habari za kijamii,
Kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Sasa leo hivi wanapotaka kuja kutuambia kusema wao ndo mabingwa hivyo vitu, hao waandishi wa habari wote wachambuzi mchwara wale, wale madafu wale nepe vya bahasha wale watu wa hovyo tu kama watu wa hovyo wengine. Mimi nakwambia Tanzania hakuna wachambuzi wa mpira. Kuna nani tu mbuzi wa mpira. Wachambuzi wa mpira hakuna Tanzania, kuna mbuzi wa mpira. Unaelewa vizuri? Tanzania kuna mbuzi wa mpira, sio wachambuzi wa mpira. Mbuzi wa mpira. Tanzania hii.
Mzee Kilinge, maneno yako hayo.
Ah, chukua maneno yangu hayo upate pengine popote pale. Tanzania kuna mbuzi wa mpira, sio wachambuzi wa mpira. Hawa mbuzi wa mpira wanachambua kina Jemedari Saidi, kina Jisuluma, kuna sijui wana nani, sijui kina Ansi wana nani wote hawa. Umeelewa vizuri? Hawa ni mbuzi wa mpira, sio wachambuzi wa mpira. Hawa ni wanaitwa mbuzi wa mpira. Wachambuzi wa mpira Tanzania hakuna. Kwa sababu leo wanaongea hili, kesho wanaongea hivi, wanakuwa kama nywele zinaota hapa zinaenda hapa. Ndio hawa mbuzi wa mpira wa Tanzania. Mimi nawaita mbuzi wa mpira, sio wachambuzi wa mpira.
Mzee wa Kilinge wamezungumza maneno kwamba sasa hivi Young Africans ni ya Pacome, na Pacome akikosekana kwenye mchezo basi Yanga inapotea na hakuna ambaye anaweza kutengeneza mazingira na kuonesha mashambulizi katika Young Africans. Je, na usajili uliofanyika wa Young Africans ni mkubwa katika hili ambalo tumeliona sasa kwenye dabi ya Simba na Yanga. Je, ni kama vile limethibitisha. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na hili swala?
Ni kwanza mimi siwezi nikukubali, nakubali Pacome ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri Pacome. Sawa eh? Ehe, lakini siwezi nikakubali pasipo na Pacome Yanga haiwezi kwenda.
Tumeiona lakini hapo.
Umeelewa vizuri? Kwani ngoja, sisi tumefungwa na FAR Rabat, Pacome alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Tumefungwa na Al Ahly, Pacome alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Tumesuluhu na National Al Ahly, Pacome alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Na JS Kabylie tumecheza, Pacome alikuwepo hakuwepo?
Hiyo michezo ya kimataifa alikuwepo.
Alikuwepo eh? Mbona tukushinda? Mbona tukufuzu? Vipi bwana? Ndio hao nilikwambia wachafuzi wa mbuzi wa mpira, sio wachambuzi wa mpira. Anayesema hivyo ni mbuzi wa mpira, sio mchambuzi wa mpira. Sawa eh?
Ndio.
Ah, wote wachezaji wote niliokutajia walikuwepo. Pacome halikuwepo mechi na FAR Rabat.
Ndio.
Pacome alikuwepo mechi na National Al Ahly. Pacome alikuwepo mechi na nani JS Kabylie. Pacome alikuwepo. Sawa. Je, tumefuzu?
Ndio.
Eh? Tumefuzu shehe?
Hamjafuzu.
Hatujafuzu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Eh? Kwa sababu ipi? Sawa. Sasa hiki kitu ambacho ninachokuambia, lazima tuambiane ukweli. Lazima tujue ukweli.
Ndio.
Katika kitu ambacho ninachokuambia lazima tuambiane ukweli na tujue ukweli. Mimi nataka nikwambie jambo moja.
Ndio.
Sawa. Nataka nikwambie jambo moja ambalo la msingi sana kwa kitu ambacho kilichokuwepo.
Sio hizo, ile nyingine. Kuna nyingine, kuna nyingine hapo.
Wewe unapotaka kusema iko kitu, ukisema hilo jambo ambalo unalosema kusema kwamba labda yani Yanga haiwezi kwenda pasipo na nani? Na Pacome, si ndio? Yanga haiwezi kwenda pasipo na Pacome. Sasa inakuwa mimi sielewi kwamba yani iwezi kwenda kwa kuperform, iwezi kwenda kwa kushinda, iwezi kwenda kwa namna gani? Sawa. Yanga mimi ninakuhesabia.
Ndio.
Nakuhesabia, chukua ya maneno. Yanga mimi ninakuhesabia. Pacome ni mchezaji mzuri. Sikatai. Pacome ni mchezaji wa Yanga, sikatai. Lakini ukisema sisi hatufanye vizuri kwa sababu ya Pacome, tumeenda tumedefense kule, tumekaa golini tu kwetu na FAR Rabat. Pacome hakuwepo.
Alikuwepo.
Tumeenda kucheza na JS Kabylie kule, tunakoswa mchezaji bora pale ambao mechi ile ambayo tumemtunza Diarra, Pacome hakuwepo. Tumeenda kule kucheza Egypt, sawa, na National Al Ahly, Pacome hakuwepo. Tumekuja kucheza hapa na National Al Ahly tumesuluhu, na Pacome hakuwepo.
Alikuwepo.
Sawa. Sasa ukisema iwezi, je, twende katika mechi hizo tulicheza vizuri? Tulicheza vizuri? Mechi za kimataifa sisi hatujacheza vizuri. Yaani ile tulichokicheza pale ndio mechi ya mataifa tulicheza hivyo, ile utofauti na mechi ya mataifa kwa ajili morali. Mimi ninakwambia sisi tumecheza copy and paste.
Kwa ni kile kile. Kwa sasa unadhani kwamba ili swala ni tatizo ni nini hasa kwa Young Africans kutokuonesha utofauti na ukubwa wake alionao sasa hivi?
Umeelewa vizuri? Unajua kuna kitu kimoja, mwalimu anawafinya sana wachezaji. Yaani hawapi uhuru, unaona bana?
Ndio.
Ehe, mwalimu anawafinya sana wachezaji, hawapi uhuru. Yaani hawapi uhuru wa kutembea.
Ndio.
Hilo lazima niliongelee na lazima likae. Lako leo niuliza kwamba Uchezaji wa sasa hivi, si ndio? Mimi ninachokuambia jambo moja. Yanga ilivyocheza kimataifa na Yanga hii leo kuja kucheza kwenye ligi hapa. Yanga iliyocheza kimataifa na Yanga hii iliyokuja kucheza kwenye ligi, ukiangalia hakuna utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Utofauti kwamba zile ni mechi za kimataifa, tulikuwa tuko na morali yetu Ya kimataifa, lakini ukiangalia uchezaji ule upime tu utapata majibu, utapata majibu.
Kimataifa. Majibu.
Yaani tulivyocheza sawa,
Ndio.
mechi ya kwanza tulicheza vizuri, mechi ya kwanza kabisa na Farabati hapo, lakini ukiangalia dakika 70 hivi kama ikitaka kwanza kutupalia dakika 80 hivi, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Tumeenda kucheza kule na JS Kabylie, lakini tulivyokuwa tunacheza, ukiangalia ile mechi golikipa ndo kawa yani mchezaji bora kwetu sisi, umeelewa vizuri?
Ndio. Man of the match. Ndio.
Mpaka tunarudi tunaenda tena kucheza tena mechi nyingine tena National Rally, bado ni vile vile. Tunakuja kucheza hapa National pata goli, tukakaa uwani tena. Tumetoka hapa tumeenda kucheza na Farabati, ni yale yale. Tumekaa wapi? Uwani. Tumeenda kucheza na Namungo, tumekaa uwani. Tumekuja kucheza na watu wadogo, watoto wale wa Kariakoo wale kombe Side B tu, bado vile vile tumecheza hovyo vile vile, sawa eh? Tumekuja kucheza na Masabwile, bado vile vile tumecheza hovyo, lakini tumepata magoli. Sijui unaelewa vizuri hapo?
Ndio.
Yaani maana yake tumepata matokeo, lakini ukiangalia jinsi ambao walivyokawa siku ile tofauti na Yanga ile, lakini hii kwa watu wakasema tumewafumbia, tumewaficha, tumewafichia Simba, tutaenda kuambiana tarehe ngapi?
Yanga.
Tarehe 1.
Tarehe 1.
Sawa, lakini tulivyoenda ni mfumo ni ule ule. Shehe. Ni mfumo ni ule ule. Sasa ukisema Yanga Afrika kwa sababu gani iko hivi? Mimi kwa upeo wangu, kocha wa Yanga Afrika, mfumo anayetumia sisi itakuwa hatuendani nao, itakuwa tumiama hata tuelewi au wachezaji hawaelewi. Sio kocha mbaya, lakini mfumo wake umeshakuwa mbaya kwa Yanga, ili lazima tukubali.
Ah, Mzee Kilinge.
Sio kocha mbaya, ila mfumo wake kwa Yanga Afrika umeshakuwa mbaya, mfumo sio rafiki.
Si rafiki.
Yaani mfumo wa Yanga, kama watu walisema mfumo wa Mr. Minuno Folz ni mbaya, hatuuelewi, na huu vile hatuuelewi. Lazima tuongee ukweli. Huu nao hatuuelewi, na mfumo wa Folz watu hakuuelewa, na huu hatuuelewi. Sababu Yanga timu inafinywa sana wakati ina wachezaji wazuri. Yanga sasa hivi haitembei. Yanga sasa hivi haipasiani pasi hata 7 hazifiki, pasi 8, 9, 10 Yanga haifiki. Sawa, haieleweki kwamba tunakaba, haieleweki je tukikaba tunashambuliaje, tunatokaje? Yaani haieleweki. Unakuta mbele kuna depo peke yake. Leo Max Nzengeli kashageuka kuwa mkabaji kweli kweli. Ndio ni mkabaji, anajua kukaba lakini anachezesha. Leo Okelo leo na yeye unataka akabe. Sawa, unampeleka pembeni huko alafu akabe. Yaani wa mbele wa mbele, wakati wakati wakati, wa nyuma nyuma nyuma. Sawa, kuna gepu kubwa kati hapa katikati na mbele, state, yani defense hii. Yani kati ya mbele na katikati hapa pana nani gepu kubwa kweli kweli, yani ya.
Ya kutosha.